Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusiana na adhkar na faida za tahlili na istighfar pamoja na tasbihi na pamoja na swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea hadithi hii ambayo inaelezea faida na fadhila za kutamka kalima ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Miongoni mwa hadithi ambayo nitakusomea anasema wa akhraja at-Tabrani, hadithi ametoa al-Imam at-Tabrani an Abi Dardai, na yeye kutoka kwa Abi Dardai radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min abdi, mja yoyote, yaqulu, atakaisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mi'ata marra, ukisema hivyo mara 100, mja yoyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara 100, illa isipokuwa ba'athahu Allahu ta'ala yawmal qiyamati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua mtu huyo siku ya Kiyama, wa wajhuhu kalqamari lailatul badri, hali ya kuwa uso wake unang'ara kama vile usiku wa cheo wa Lailatul Qadr. Ukisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara 100, illa ba'athahu Allahu ta'ala yawmal qiyamati, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufufua wewe siku ya Kiyama, wa wajhuhu kalqamari lailatul badri, hali ya kuwa uso wake mtu huyo unang'ara kama vile usiku wa cheo wa Lailatul Qadr. Soma hiyo mara 100 tu kwa siku, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, hivyo tu mara 100 kwa siku, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Ukisoma hivyo mara 100 tu, basi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufufua hali ya kuwa uso wako unang'ara kama vile usiku wa cheo wa Lailatul Qadr. Lakini pia Mtume akasema walam yurfa'u yawma idhin amalun afdal min amalihi, na haitonyanyuliwa siku hiyo amali iliyokuwa bora kuliko amali yako. Siku ya Kiyama hakuna amali itakayokuwa bora mbele za Allah kuliko amali yako, illa isipokuwa man qala mithla qawlihi, isipokuwa yule mtu atakayesema mfano wa yule aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa ikifika siku ya Kiyama hakuna kitu kilichokuwa bora kuliko amali yako, isipokuwa mtu atakayesema kama ulivyosema wewe, au zada, au mtu atakayezidisha kama ulivyosema wewe. Kwa ukisoma uradi huu mara 100 tu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mara 100 tu kwa siku, basi utapata faida mbili. Faida ya kwanza, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufufua hali ya kuwa uso wako unang'ara kama vile usiku wa cheo wa Lailatul Qadr. Na faida ya pili kwamba hakuna amali itakayonyanyuliwa siku ya Kiyama, amali iliyokuwa bora kuliko amali yako wewe, hiyo ya kusema kwamba la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Usiache kusema uradi huu kila siku mara 100 ili upate faida mbili hizo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tufanye pesi na azikubali amali zetu, tuzifanye kwa ikhlasin, imanan wa ihtisaban. Mwenyezi Mungu atufikishe tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.